Katika uwepo wa Bwana. Tunamshukuru Mungu ambaye kwa wema wake ametuleta tena nyumbani mwake kuanza siku na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na kichwa chetu ambacho kinasema kuishi maisha ya imani, kuishi kwa imani au kuishi maisha ya imani. Imani inaleta uponyaji. Imani inaleta uponyaji. Wakati mwingine watu wengi hata katika Biblia tumeshuhudia wanapona kupitia imani yao. Yesu Kristo anawatazama, anaiona imani yao, naye anawatangazia uponyaji. Mungu wetu hapendezwi na mtu anayekata tamaa. Hilo ni jambo ambalo tunapaswa kulijua haswa sisi wa Kristo, ya kwamba Mungu wetu hapendezwi na mtu anayekata tamaa. Anapendezwa na wale ambao wanaamini hata katika mambo magumu, hata katika yale ambayo wanaona hayaendi, hata katika yale ambayo wanaona wamekata tamaa. Hata daktari akisema huu ugonjwa hauna dawa, wewe usipokata tamaa, Mungu anayo dawa. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kila ambacho utakaa katika imani, Mungu anaweza, maana katika maisha Mungu hajawahi kushindwa. Injili ya Mathayo, Mathayo mtakatifu ule mlango wa 9 mstari wa 29 na ule wa 30. Mathayo mtakatifu mlango wa 9 mstari wa 29 na ule wa 30. Neno la Mungu linasema, ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafumbuka, na Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue. Walipokea uponyaji kwa njia ya imani. Anawaambia imani yenu imewaponya. Kwa hiyo kilichowaponya si kuishi maisha mazuri sana, si kwa kuomba muda mrefu sana, si kwa kufanya chochote, si chochote, bali ni imani waliokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alipowatazama akaona imani ndani mwao ya kwamba ninaamini anaweza, akaachilia uponyaji. Mungu anapotutazama sisi, je, anaona imani? Au anaona majuto? Anaona vilio? Anaona kukata tamaa? Anaona kurudi nyuma? Anaona kutokuamini kwetu? Tunakumbushwa wapendwa, mambo mengi katika maisha yetu ya kiimani yanapata nguvu tukiwa na imani thabiti, tukiwa na imani iliyojaa, tukiwa na imani isiyoyumba, tukiwa na imani iliyo hai, pale mambo mengi yanaenda. Mathayo 17:20 hadi 21. Injili ya Mathayo ule mlango wa 17 mstari wa 20 hadi ule wa 21. Neno la Mungu linasema hivi: Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala hautakuwako neno lisilowezekana kwangu. Haleluya! Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kwa hiyo tunaonyeshwa wazi kabisa namna ya kukuza imani zetu ni kusali na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusali na kufunga ili kuiponya nafsi, ili kuisalimisha nafsi, ili upate kuilinda na kuikuza imani yako, ili uweze kutenda yale ambayo Mungu anasema hakuna lisilowezekana kwangu. Haleluya. Hakuna lisilowezekana kwangu. Anasema lakini hili haliwezekani ila kwa kuomba na kufunga. Anazungumza habari ya kuambia mlima ng'oka uende kule, ukaondoka. Tunapozungumza habari ya mlima, ni mapito tunayopitia, Ni changamoto tunazokutana nazo, ni magonjwa tunayokutana nayo, ni vitu mbalimbali ambavyo haviendi, vinakuwa mlima, vinalemea akili zetu, vinalemea maisha yetu, vinalemea uwezo wetu wa kuamua, vinalemea hadi mtu anapata presha na kukata maisha. No, anasema una uwezo wa kufanya hivyo ila kwa kusali na kufunga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tujifunze kukuza imani zetu, ili wakati mwingine yale tunayohitaji kwa Mungu yakafanyike kwa wepesi kama Mungu anavyotuahidi, tukikaa katika kusali na kufunga. Kufunga sio kukaa na njaa. Watu wengi wanaweza wakafunga kumbe wamekaa na njaa. Ukifunga ni lazima utenge muda wa maombi, muda wa kunyenyekea, wa kukaa katika uwepo wa Mungu, wa kukaa katika uso wa Mungu. Mwingine atasema sina muda kwa sababu mimi niko kazini. No, ukiamua kuomba una uwezo wa kuomba hata kama unafanya movement. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili mradi umetenga kwamba mimi ikifika muda fulani mpaka muda fulani ni muda wa kuomba. Kwa hiyo utaomba hata kama uko kwenye gari, utaomba. Kwa hiyo kufunga ni kutafuta muda wa kutafuta uso wa Mungu, pamoja na kwamba kuna mambo mengine ya kujinyima, kwamba Mungu nitajinyima, ninaomba kwa ajili ya hili. Unatenga na muda wa kuweza kupeleka lile hitaji mbele za Mungu. Anasema hili haliwezekani ila kwa kusali na kufunga. Wapendwa katika Bwana, hakuna jambo lolote ambalo haliwezekani kwa Mungu, na Mungu anamsikia kila mtu. Haleluya, kila mtu. Na ndio maana anasema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Na Mungu ametoa fursa hiyo kwa kila mtu mwenye imani kuweza kufanya yale ambayo anayahitaji na kuyapokea. Kinachotokea ni nini? Upungufu wa imani zetu, kutokunyenyekea kwenye mkono wa Mungu ili tuweze kupata nguvu ya kupokea mahitaji tunayohitaji kutoka kwa Mungu. Injili ya Mathayo mlango wa 9 mstari wa 2 hadi ule wa 3. Injili ya Mathayo mlango wa 9 mstari ule wa 2 hadi ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani, naye Yesu alipoona imani yao, alichokiona Yesu kwa mtu huyu au kwa wale watu waliompeleka mgonjwa ni imani. Haleluya. Yesu alipoona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, dhambi zako. Kumbuka, mtu huyu hakutubu, ila aliamini kwamba Mungu kuna jambo anaweza kunitendea. Haleluya. Kupitia imani yake akatangaziwa msamaha. Lakini mstari wa 3 Biblia inasema, natazama baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Naye Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema amesamehewa dhambi zake, au ni kusema ondoka uende? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alikuwa ameiona imani. Baada ya kuona imani akaachilia uponyaji. Tukimwomba Mungu wakati mwingine kwa kufunga na kusali, ili Mungu aweze kuongeza imani zetu, tutaweza kufanya mambo makubwa sana ambayo kibinadamu hayawezekani, lakini kwako yatawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Yanawezekana. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu amekwisha kusema hakuna lisilowezekana kwangu, na ametupa njia ya kufanya mambo yote yawezekane. Na tukifanikiwa kufuata njia hizo ambazo tumepewa kufanya mambo yote yawezekane, basi Yote yatawezekana kwetu. Mathayo 9:22. Neno la Mungu linasema hivi: Yesu akageuka akamuona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Haleluya! Yaani Yesu alipomtazama aliona imani ndani yake. Kwa kupitia ile imani akamwambia, imani yako imekuponya, na hapo akapokea uponyaji. Haleluya! Kwa Mungu ametuumbia imani ndani yetu ya kutusaidia kupokea mahitaji yetu. Hivyo tunatakiwa tujitahidi kuikuza imani yetu kwa kusali na kufunga, kwa kutafuta uwepo wa Mungu, kwa kuomba kwa bidii bila kukata tamaa, kusogelea uso wa Mungu, kuishi maisha ya kutafuta uso wa Mungu, ili nini? Tuweze kufika mahali pa imani yetu kukua na kuweza kupokea mahitaji yetu kama Mungu anavyotaka. Haleluya. Mungu wetu hapendezi na mtu kuteseka hata wakati mmoja. Ila sisi tumejiweka maisha ambayo tunaona Mungu ametuacha. Mungu hajawahi kumwacha mwenye haki wake. Itapita kipindi cha mapito tu, itapita kipindi cha mapito, lakini anasema nitayanyosha mapito yako. Haleluya! Na yeye ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka ya kunyoosha mapito ya kila mtu. Anachotaka imani. Amen. Na unapoweza kusimama katika imani, shetani hakuwezi. Shetani hana mamlaka juu ya imani iliyo hai, wala hawezi kukuyumbisha, wala hawezi kuendelea kupandikiza magugu, kwa maana akikusogelea atakutana na imani iliyojaa. Hujawahi kusikia mtu anamjaribu mtu, anatumia na uchawi, anatumia maneno machafu, anaamua kumharibia, lakini inafika mahali akiona hakuna kinachomtishia, yani akikusema wewe unadunda tu. Ukikuta amesema sijui amefanya mambo gani, unadunda. Ukisikia sijui amefanya nini, unadunda. Kumbe wewe umemshika Yesu. Inafika mahali anasema huyu ni mchawi. Lakini sasa uchawi anaotamka yeye haufanani na ule wa kwake anaofanya. Ameenda amehangaika, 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 anaona huyu mtu mbona anatembea tu, lakini kumbe iko nguvu ya Mungu ndani yako inayokulinda kwa njia ya imani. Haleluya! Maana anasema ukiamini utakula hata kitu cha kuvisha hakitakudhuru, atakoroga hata sumu haitakudhuru, atatega na mitego haitakudhuru, ataruka na kichura haitakudhuru. Mwisho wa siku anasema huyu ni mchawi. No, endelea kung'ang'ania kwa Mungu, imani yako ikue, ili Mungu atende mambo ya ajabu katika maisha yako. Tusimame tumwabudu Mungu kwa ufupi, tukaombe.